Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu kwamba wanadhurika vijana wa mahabusu kwa kuona tabia za wale wafungwa, wabakaji, wezi na madawa ya kulevya, lakini tumeshuhudia kina mama wanakuja wajawazito wanajifungulia gerezani. Kuna kina mama wanakamatwa wakiwa na watoto, wanakuwa nao gerezani, wanachangamana na hao watu ambao wana tabia za tofauti tofauti, na tunajua kabisa kwamba mtoto mchanga kuanzia 0 age mpaka 5 years anakuwa ndio muda ambao anajifunza na kuweza kuweka vitu akilini. Sasa anakuwa kwenye makuzi ya gerezani, anafuata zile tabia ambazo hazina maadili kabisa. Je, serikali ni kwa nini sasa isitafute mbadala kama inashindwa kuwapa dhamana hawa mahabusu wenye watoto? Ni kwa nini isitenge sehemu kabisa ya wamama wajawazito na wamama wanaonyonyesha waweze kukaa na wale watoto mpaka watakapofikia umri wa kuweza kuwatoa gerezani, kuliko kuchangamana wanaona wale kina mama saa nyingine wako uchi, wako hivi, ni tabia mbaya na haiwatendei haki hao watoto. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto hawa wanaruhusika kuchukuliwa na familia zao. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafungwa, kina mama ambao wana watoto, wanapofikia umri baada ya kuacha kunyonyesha, mara nyingi huchukuliwa na jamaa zao. Hata hivyo, kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kubakia magerezani aidha kwa sababu ya kukosa jamaa kuangalia nje, kuna utaratibu mzuri ambao unaandaliwa, na mimi binafsi nimetembelea magereza mengi sana, na ninapotembelea kwenye magereza hayo hutembelea katika maeneo hapa ya wanawake, na katika mambo ambayo tunaangalia, moja ni hilo, tunahakikisha kwamba watoto wale wanapata elimu, wanaandaliwa mazingira mazuri na wanasoma hata katika shule za nje ya gereza. Kwa kimsingi jambo hili tunaliangalia kwa uzito wa aina yake ili kuhakikisha kwamba watoto wale hawapati madhara ya kisaikolojia wakati wanapokuwa magereza. Hata hivyo, niendelee kutoa wito kwa kina mama kujiepusha na kufanya vitendo vya kihalifu ili kuepusha kuwaingiza katika matatizo watoto wao hasa wanapokuwa katika umri mdogo.
Mheshimiwa Gekul, Mheshimiwa Mwamoto na Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, gereza la Babati linadaiwa na BAWASA shilingi milioni 182 bili za maji. Hawajawahi kulipa. Manake wafungwa wanavyokuwa wengi na matumizi ya maji yanakuwa mengi. Muda mrefu watu wa BAWASA wamedai sana hiyo bili milioni 182. Naomba nifahamu ni lini serikali italipa deni hili la gereza la Babati kwa BAWASA.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima nikiri kwamba taarifa za hilo deni ndio nazipokea hapa. Kwa hiyo nachoweza kumhakikishia Mheshimiwa mbunge ni kwamba baada ya kujibu maswali tutafuatilia tuweze kujua ni kwa nini deni hilo halijalipwa na ili tuweze kuangalia utaratibu wa kuweza kulipa pale ambapo tutakuwa tumepata kasma ya ulipaji wa madeni kama tunavyofanya katika maeneo magereza mengine nchini.
Mheshimiwa Mwamoto.
Nashukuru kwa kunipa swali Mheshimiwa. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba magereza nyingi nchini zina mlundikano mkubwa wa wafungwa, lakini wapo wafungwa ambao wamefungwa kwa ajili ya kesi ndogo ndogo, kwa mfano wizi wa kuku, kugombana na waume zao na kadhalika, na wamefungwa kwa sababu ya kukosa faini. Sasa je, serikali kwa kuwa ni faini hizo ni ndogo, serikali haioni sasa kuna haja ya wafungwa hao kuwatoa na kufanya shughuli za kijamii nje ya jamii ili waweze kufidia fedha hizo ambazo serikali inapoteza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, umemwelewa? Majibu basi ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venus Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naye pia nimhakikishie kwamba utaratibu huo upo. Tuna idara maalum chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo inashughulika na wanasema huduma za jamii. Moja kati ya jukumu lake ni kuhakikisha kwamba inazingatia aina ya wafungwa wenye sifa kama ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja ili kuweza kuwapatia kazi zingine za kufanya nje, pamoja na utaratibu mwingine ambao nimeuzungumza wakati najibu swala la nyongeza, swala la msingi la Mheshimiwa Bi Aisha Abdalla Juma. Kwa utaratibu huo tunao.
Mheshimiwa.